Nilimwona Mheshimiwa Khalifa Mohamed Issa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa fursa ya kuuliza swala dogo la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kisiwa cha Mtambwe Mkuu kilichoko katika jimbo la Mtambwe Pemba ni kisiwa ambacho kimeathirika sana na tabia nchi. Maji ya bahari yanaathiri sana makazi ya wananchi wasiopungua 500. Je, ni lini mradi huu wa climate change utawafikia watu wa Mtambwe Mkuu ili kunusuru kaya zao?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mohamed Issa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa, ni kweli tumeona hizo athari za kimazingira ambazo zimetokezea katika hicho kisiwa cha Mtambwe Mkuu, lakini Mheshimiwa nimwambie kwamba aendelee kuwa na subra. Tumo kwenye michakato kuhakikisha kwamba maeneo yote ya visiwa ambayo yameathirika kutokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu, tunaendelea kutengeneza mazingira ili angalau visiwa hivyo viweze kuwa salama. Lakini hapa nataka nitoe wito. Mheshimiwa Mwenyekiti, visiwa hivi vinakuwa vinapata athari za kimazingira kutokana na shughuli za kibinadamu. Watu wanakata miti, haswa mikoko, watu wanafanya shughuli za ujenzi, lakini na mambo mengine. Kwa hiyo pia ni pamoja na kwamba serikali tunaenda kufanya juhudi ya kukiokoa na kukinusuru kisiwa hichi, lakini na wananchi nao kwa kushirikiana wabunge na viongozi wengine wa serikali tuendelee kuwaelimisha wananchi wetu ili sasa waone namna na umuhimu wa kuhifadhi mazingira kwenye maeneo haya, hasa maeneo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Ofisi ya Makamu wa Rais kupitia Baraza la Taifa la Uhifadhi wa Mazingira, Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC, linasimamia utekelezaji wa mradi uitwao Bunda Climate Resilience and Adaptation Project wenye kiasi cha dola za Kimarekani milioni 1,400,000 unaofadhiliwa na Adaptation Fund. Mradi huo unatekelezwa wilayani Bunda katika maeneo ya kata za Kasuguti na Mhura, Iramba, Neruma, Mahyolo, Igundu na Butimba. Kwa mujibu wa andiko hilo lililoidhinishwa, tarafa ya Chamriho kwa sasa iko nje ya mradi huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Ofisi ya Makamu wa Rais itaendelea kutafuta fursa mbalimbali za miradi ya mazingira kwa kushirikiana na halmashauri ya Bunda ili kukabiliana na changamoto iliyopo katika tarafa ya Chamriho.